Nyie mnajua miaka yangu 5 ya kwanza nilikuwa nakutana na nyie kitaa kwa uhuru sana, mara kwa mara. Miaka hii 5 imekuwa ni miaka ya mateso. Nikifanya mikutano ninakamatwa, naambiwa hujatoa taarifa polisi. Nikitoa taarifa polisi ninaambiwa hatuwezi kukupa kibali, hatuna polisi wa kukulinda. Nikisema raia watanilinda wenyewe, wanasema hapana, raia wakikulinda wenyewe ukipata matatizo polisi utafanyaje? Tutaulizwa. Nimwambia msaidizi wangu hapa, katibu, hebu leo nitembee na lile faili la barua zangu polisi, kisa tu kukutana na wananchi. Shida yao walikuwa na mibloku, nisikutane na wananchi, halafu waje seme Halima kutana nini na wananchi. Wakifikiria wataitumia hiyo tiketi ili wananchi wanichoke. Alafu ninakuja, wanangu mnanipenda kiroho kiroho. So mmemleta yule jamaa, tunamwita nani yule? Tunamwita nani? Tunamwita nani? Tunamwita nani? Tunamwita nani? Tumwache tumweke pembeni. Tunasema haya sio kwa raha, sababu Halima ni sehemu moja. Tukizungumzia wafanyabiashara wameumizwa, tukizungumzia wafanyakazi wa nchi hii, miaka 5 kwa sheria za nchi, kila mwaka lazima kuwe na nyongeza mshahara, kwa sababu maisha yanapanda.
Sawa sawa.
Miaka 5 wafanyakazi wa nchi hii bila wakulima wa korosho nchi hii, watu wamevunjiwa majumba yao huko, unaambiwa inajengwa barabara. Jamani, utaratibu unajenga barabara, unamlipa mtu fidia ili akajenge nyumba nyingine. Tunachanga fedha za maafa zinapangiwa shughuli nyingine, ukiulizwa unafokewa. Sio Tanzania tuliyoizoea makamanda,
Hivyo hivyo.
sio Tanzania tuliyoizoea. Ndio maana leo tuko kwenye uchaguzi mkuu, tunakumbushana hivi, sisi tulizoea kutekana tekana?
Hapana.
Tulizoea kutekana tekana?
Hapana.
Tulizoea kupigana risasi live?
Hapana.
Tulizoea vyombo vya habari havina uhuru wa kuandika? Tulizoea?
Hapana.
Hapana. Sasa mimi nakuja kwenu makamanda, kina mama, kina baba, vijana, mateso na maumivu tuliyokabiliana nayo kwa miaka 5, tumepata nafasi ya kutua mzigo. Sijui kama mnanielewa, sijui mnanichora. Mimi siku zote naambia watu, na nilikuwa naongea na vijana mapema, nikamwambia imagine umechaguliwa miaka 5 ya mwanzo, miaka 5 ya mwanzo, unajua utaenda kuomba ridhaa miaka 5 mingine. Hiyo